Naam, mtazamaji wa Costa TV, hapana shaka unaendelea kufuatilia taarifa ambazo tunakuletea, na hii ni updates ambayo tumekuletea ama kutufikia hivi punde hapa katika matangazo, na hivi tulivyo live kabisa katika matangazo moja kwa moja hapa Karimjee, Dar es Salaam, kukuletea tukio kubwa hili ambalo limejitokeza kwa taifa la Tanzania, maelfu ya Watanzania wakiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan katika kumuaga basi aliyekuwa mkurugenzi mteule wa WHO, shirika la afya duniani, lakini yeye akiwa katika kanda ya Afrika, Mheshimiwa ndugu Faustine Ndugulile ambaye amefariki dunia. Kama inavyofahamika, huyu alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, na katika rekodi ambazo zilikuwa zinaashiria kwamba ingefika Januari pengine sasa ingekuwa rasmi akitawazwa kuwa mkurugenzi mkuu wa shirika la afya hilo duniani, lakini katika kanda ya Afrika. Lakini kabla sasa hajakalia rasmi kiti hicho na amefariki dunia. Ikumbukwe kufariki kwake, alizaliwa mwaka 1969 na hata sasa amefariki mwaka 2024. Bado kijana, lakini alikuwa ni moja ya watu mashuhuri kweli kweli. Asante. Hii ni Costa TV.